Hii movie yetu leo inaitwa My Inheritance. Mimi ni Salon CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu binti hapa anaitwa Princess Chidela. Sasa alikuwa amelala zake hapa na akasikia anko wake anakuja. Anko wake anaitwa Titus, akawa ameamka. "Ah, Anko Titus umekuja?" Anko wake anasema, "Eh, vipi?" Kakatoa matokeo kutokea shuleni kwao. Sasa akamempatia anko wake, kanasema kwamba hii ni results, yani ni matokeo yangu ya shuleni. Anko anasema haya, ngoja nione, tuone, lete lete tuone. Anajua kichwa cha Princess Chidela waga ni cha ovyo sana kwa kutegemea matokeo mazuri. Basi anaangalia, anashangaa, hii ni nini? Ni result. Princess anacheka. Sasa ni matokeo. Akasema matokeo? Mbona kama kuna vitu vimemiss hapa? Akasema hamna, nimekuwa wa kwanza. Akasema umekuwa wa nini? Nimekuwa wa kwanza. Wewe umekuwa wa kwanza? Akasema ndio, nimekuwa wa kwanza, uoni? Akasema hii position ya kwako. Akasema ndio, of course now. Ne? Ni position yangu, nimekuwa wa kwanza. Anko anamwangalia huyu anasema siamini hichi kitu, toka lini wewe wa kwanza? Akasema kwamba umefanya kabisa huu mtihani mwenyewe. Akasema ndio, nimekuwa wa kwanza. Unajua mimi sasa hivi nawashangaza maadui zangu waliokuwa wananichukia wote shuleni, basi nawashangaza. Jamaa akasema okay, unajua mimi siamini hichi kitu na sitaki kusherehekea kabla ya kuamini. Ngoja unithibitishie. Spell table. Spell table kwa inavyoandikwa. Akaanza okay, ta ni T B U L E U tabule. Anko akashangaa. Ye, akasema subiri. Kwa hiyo table ambayo inaandikwaga table unasema ni tebule. Akasema ndio inavyoandikwa hivyo. Ase, anko alichoka sana kwa sababu huyu mtoto hajui kitu yani. So anasema kwamba table inaandikwa tabule. Basi anko akajua kabisa haya matokeo yatakuwa yamekosewa labda. Akasema kwamba kama wewe ndo wa kwanza, wewe ndo hivi, wewe ndo mtu wa kwanza. Wa mwisho, ase wa mwisho anatakiwa anyongwe. Atakiwa atundikwe kabisa kwenye kama wewe ndo wa kwanza, basi wa mwisho anatakiwa anyongwe. Na sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi kama anko wako, kamwekea mkono kichwani, akamwambia kwamba Mungu akuongoze, akusimamie na akuondolee ile pepo ambalo unalo kwenye kichwa chako. Anko akawa ameondoka, anasema kwamba Princess hawezi kuwa namba moja hata siku moja, na alichokifanya hapo amethibitisha kwamba haya matokeo hata sio ya kwake, au yamekosewa labda. Basi maisha yakawa yanaendelea hivi sasa. Story fupi ni kwamba huyu princess alitelekezwa na mama yake akiwa mdogo sana, na alitelekezwa kwa huyu Titus ambaye ndo uncle wake na princess. Kwa hiyo jamaa amekuwa akimlea huyu mtoto kwa miaka yote mpaka alipofikia hapa na miaka 15. Sasa miaka 15 ilikuwaje? Ilikuwa hivi, huyu mwanamke alikuwa anaitwa Ekaete na alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba moja hapa. Kuna hii siku alimwambia mlinzi wa hii nyumba kwamba anaomba amshikie huyu mtoto mara moja aende kufanya nini? Kufuatilia interview. Yaani kuna sehemu nyingine ambayo amepata kazi. Kwa hiyo anaamini kwamba hiyo sehemu labda ingekuwa ni sehemu nzuri zaidi kwake. Jamaa akasema kwamba mi madamu akinikuta itakuwaje? Akasema hamna, dakika chache tu narejea. Akawa amempatia huyu mtoto huyu jamaa hapa. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba Ekaete hakuweza kurejea kabisa. Umeona sasa mshikaji wetu amekaa na huyu mtoto hapo kwa masaa mengi kinoma. Ekaete hakurudi na jamaa akabidi aondoke na huyu mtoto aende naye kwake. Amempigia simu sana Ekaete. Ekaete alikuwa hapokei simu. Na ili ghetto ambalo alikuwa anakaa, alikuwa anakaa na huyu mshikaji wake hapa. Anaambia kwamba wewe mzee, unanipigia kelele na huyu mtoto wako, si umemtoa wapi? Naomba umtoe hapa. Umuondoe kwenye hii sehemu kabisa. Sitaki hizi kelele, mimi nataka kupumzika bwana. Sasa issue ilikuwa vipi? Ni kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa ni mlinzi alikuwa ndo uncle wa huyu mtoto. Sio, umenielewa vizuri? Sasa ikabidi jamaa aweze kumlea kwa sababu ndo hivyo ameachiwa mtoto na dada yake ambaye alikuwa anafanya kazi sehemu moja, alafu dada ameondoka, amemtelekeza. Basi akaanza kumlea huyu mtoto naambiwa. Umeona? Basi princess amekuwa ndo amekuwa kiburi, amekuwa jeuri kinoma. Sasa kama siku ya leo jamaa alikuwa kazini, princess amekuja. Anaambia unafanya nini hapo? Umekuja kwenye eneo langu la kazi, unatafuta nini hapa? Princess anasema kwamba nimefukuzwa shule, nimeambiwa nimlete mzazi. Kwa nini, umefanya kitu gani? Akasema siku na huyu alinichokoza nikampiga. Jamaa akasema oho, yani kila siku wewe unapiga watu tu. Wewe mbona sisikii kesi zako za kwamba wewe umepigwa? Akasema kwamba hapana, mimi wananichokoza wenyewe, kwa hiyo nimeamua kuwapiga. Umeona? Na mimi wananichokozaga mimi tu siku zote. Basi unaambiwa jamaa akasema kwamba mimi naondokaje hapa, naendaje kwenye hicho kikao ambacho umeniambia nimeitwa wakati nipo kazini? Namwambiaje madamu wangu? Basi jamaa akasema kwamba princess asubiri hapa hapa, jamaa aweze kumconvince madamu wake amwachie hapa. Umeona? Ili aweze kwenda kwenye hicho kikao. Basi ameenda kumconvince madamu. Kuna mteja alikuwa anaingia kwenye hii bar hapa, alikuwa amevalia kijinsi kifupi. Akamfuata princess akamwambia unaenda wapi na hiyo nguo? Ulivyovaa hivi unaenda wapi? Akasema wewe nitakupiga wewe mtoto, unafanya kitu gani? Akasema ni crazy eh? Unaendaje humu hujumu, kuna watoto wanaingia pia unavaa hizi nguo fupi fupi. Akasema kwa nini ni kanisa unaona? Akasema hapana sio kanisa, lakini unavaaje hivi kama mwanamke, ujiheshimu, ujitambui? We unajiuza. Basi unaambiwa akaanza kubishana huyu mteja ambaye alikuwa kwenye hii baa anaenda kupata unywaji.
Akawa ametoka madamu ambaye ndo mmiliki wa hii sehemu. Akawa anashangaa kitu gani kinaendelea hapa, eh? Huyu princess anamwambia kwamba nitakuchapa vibao, unavaaje hizi nguo hizi? Eh, wewe mtoto wa kike ujiheshimu, ondoka hapa. Basi huyu madamu akasema kwamba vipi, kinaendelea nini hapa? Akasema nawe kaa kimya. Mimi namuelekeza huyu hapa amevaa nguo fupi ambazo hazitakiwi kuvalika sehemu kama hii hapa. He? Akawa amekuja hapo Titus. Vipi wewe princess unasema nini? Akasema si mimi namuelekeza huyu mwanamke afu kuna huyu mpumbavu mwingine anakuja kunizuia mimi kuongea kumuelekeza huyu amevaa fupi, nguo fupi. He, jamaa wetu akasema sikiliza mteja wetu naomba tusamee sana, naomba tusamee sana. Hichi kitu nitakiendo mwenyewe, kaendelea kupata unywaji ndani. Basi wakati huo princess anamgeukia bosi wa hii sehemu anasema na wewe mpumbavu wewe kichaa. Eh? Akasema wewe unamhitaji madamu wangu kichaa. Huyu ndo bosi wa hili eneo. Akasema ah, ndo bosi. He, Titus akawa amechanganyikiwa kwa sababu princess amemtukana bosi wake. Akasema madam, sikujua kama ni wewe, nisamee. Madam akasema kwamba Titus huyu ni nani? Akasema kwamba huyu ni nani? Ni binti yangu. Sasa amekuja hapa, alikuja kunieleza kwamba shuleni kuna shida, niende nikafuatilie mambo ambayo yanaendelea shuleni. Princess mdogo anaongea. Ambia kaa kimya na wewe. Umeona? Jamaa yetu akaambia kwamba ameachishwa kazi kwa sababu ya hichi kitu ambacho amekisababisha siku ya leo. Basi wamerejea nyumbani hapo wote kinyonge. Princess anasema kwamba lakini mimi nilikuwa namuelekeza yule mwanamke, yule mwanamke alivaa nguo fupi unajua. Inaonekana kabisa hajiheshimu. Akasema wewe naomba ukae kimya kwanza. Kwanza hata shuleni kwenyewe siendi. Umeshanikera mpaka dakika hii hapa. Tuondoke tu nyumbani. Princess anaendelea kuongea. Mimi nilikuwa namwambia tu, anavaeje vile, anakuwa hana maadili. Jamaa akasema kwamba wewe unajua maadili. Basi akataka kukapiga kakakimbia. Umeona? Maisha kaendelea. Sasa siku ya leo kwa sababu princess amemkera anko wake, ikabidi anko anunue chakula cha peke yake akawa anakula. Princess anasema kwamba mimi nina njaa toka asubuhi sijala. Anko anasema sikiliza, utakula jeuri yako leo, uli chochote hapa. Kaa kimya, kaa hivyo hivyo. Princess anasema mimi nina njaa aisee, mimi toka asubuhi na mimi sijala, nataka chakula. Jamaa akasema sikiliza, hakuna kitu ambacho unakula hapa. Princess akaanza kuongea maneno leo, akasema kwamba unajua hujui kesho ya mtu eh? Hujui mimi kesho nitakuwa nani unajua? Eh? Wewe endelea kunyanyasa tu hivi hivi. Kesho ya mtu huijui. Kwa hiyo ninyime tu chakula, kesho yangu na mimi nitakuja kukunyima chakula. Jamaa akasema sikiliza, wewe unajua hata kesho yako, leo yako tu huijui. Kesho yako utaijua vipi? Tena ukae kimya hapo, uondoke, ikiwezekana ukalale huko. Umeona? Basi akaanza kumsema sana princess. Sasa upande wa pili huku tunakuja kumuona huyu jamaa hapa anaitwa George Pass, na huyu jamaa alikuwa anaumwa kinoma. Na huyu jamaa ni ana pesa, yani ni tajiri kishenzi. Akanamwambia hapa mwanasheria wake kwamba kuna vitu anataka viweke sawa kabla hajafariki, kwa sababu anaona kabisa anaenda kufariki. Umeona? Akaambia kwamba kuna kitu ambacho sijawahi kumwambia mke wangu na akijui, lakini nataka nikwambie wewe, na hii utanisaidia sana kama unaweza kufanikisha hichi kitu. Just huyu jamaa yetu pembeni hapa anaitwa Barista. Akasema kwamba ni kitu gani hicho mkuu? Akaambia kwamba unajua mimi na mtoto nje na mke wangu hajui. Akasema ndio, huyu mtoto anaitwa Princess na nilimtelekeza na mama yake. Mama yake anaitwa Bridget. Sasa nataka uweze kumtafuta mwanangu anaitwa Princess Chidela na uweze kumleta kwenye nyumba yangu, aweze kuwa ni mmiliki pia ama mrithi wa mali zangu, ambapo mimi nikifariki basi sitaki aendelee kuteseka kama alivyokuwa anateseka miaka iliyopita. Umeona? Na hichi kitu nimekificha sana kwa mke wangu, lakini nataka mtoto wangu asiteseke kabla mimi sijaondoka. Umeona? Basi huyu barista akasema haina shida saa, ndafanya hichi kitu ambacho umeniambia. Basi jamaa yetu akawa ametoa vitu ambavyo ni urithi. Kila mmoja amemwandikia urithi wake hapa, namwambia kwamba yote lolote litakalotokea basi kila kitu nimekiandika humu na utawaambia familia yangu mambo yote ambayo nimeweka sawa kwenye mambo ya kugawana mali na vitu kama hivyo hapo. Jamaa yetu akasema haina shida mkuu. Sasa ikatokea bahati mbaya huyo mzee akawa amefariki. Huku upande wa pili tunakuja kumuona leo Titus anaongea mwenyewe. Yaani haya maisha ya kipumbavu sana eh. Huyu mwanamke, yaani huyu mtoto mjinga amenifanya nipoteze kazi yangu. Kamekuja hapo kwa princess. Uncle, chakula kimeiva. Akasema sitaki kula. Akasema kwa nini sasa? Akasema sitaki tu. Akasema upikia supu. Akasema supu au niende nikaogelee? Akasema unamaanisha nini kusema kuogelea? Akasema kwamba hiyo supu ambayo umepika toka juzi, unaongeza tu mimaji kila siku. Sasa hiyo si ni swimming, sio supu tena. Sitaki kunywa hiyo supu, naomba uendelee na mambo yako mengine. Basi wakati anaendelea kubishana hapo, akamuuliza kwanza hiyo pesa ya kununua nyama kupikia supu umeitoa wapi? Princess akasema kwamba si niliuza viatu vyako. Akasema umefanyaje? Akasema niliuza viatu vyako, si niliona huna kazi tena. Sasa unaenda na hivyo viatu wapi? Nimeuza, ni tumepata hela ya kununua. Jamaa alichoka. Akasema umeuza viatu vyangu? Akasema ndio. Si una kazi sasa anko. Aisee, jamaa alitaka kukapiga hapo. Sasa bahati mbaya anasikia mwenye nyumba anakuja kumuita hapo. Eh? We Titus, Titus aliposikia sauti ya mwenye nyumba akakimbia ndani. Mwenye nyumba anasema kwamba wewe anko wako yuko wapi?
Akasema kwamba anko wangu yuko wapi anko wako? Akaanza anko wangu amefariki. Amefariki? Unalia nini? Amefariki, amefariki. Wewe hujasikia taarifa ya anko wangu amefariki? Jamaa kama ametokea. Wewe mpumbavu mjinga, nani amefariki? Eh? Mwenye nyumba. Huyu anakuambia upumbavu gani? Akasema kwamba wewe si umesema anko wako amefariki. Wewe ndio umempanga huyu mtoto akwambie nikija hapa aseme umefariki, si ndio? Akasema sasa ningetoka nje kama nimempanga mtoto kwamba mimi nimefariki. Akasema sikiliza, sitaki tena excuse nyingine. Kufikia Ijumaa kama hujanipa pesa yangu, Titus, nakufukuza kwenye nyumba yangu aisee. Nimesha kuchoka. Titus akasema haina shida, ikifika Ijumaa atampatia pesa yake. Basi jamaa kama ondoka. Akaanza kumwambia Princess kwamba wewe unaniambia mimi nife, si ndio? Princess akasema hapana, si nilikuwa nakusaidia mwenyewe. Akasema unanisaidia mwenyewe? Unanisaidia kuniambia mimi mambo ya kufa? Utaanza kufa wewe nakwambia. Wakaanza tena kugombana wenyewe. Sasa siku ya leo huyu jamaa yetu hapa barista amekuja kwenye mtaa alioelekezwa. Anaulizia, amemkuta huyu mwanamke mmoja hapa, anamwambia kwamba nimekuja kuulizia binti mmoja anaitwa Princess. Unamjua? Akasema Princess? Akasema ndio. Princess nani anasema mjua kwenye mtaa? Akasema kwamba wewe unamjua? Anaishi wapi kwani? Akasema kwamba unataka nikuelekeze anapoishi? Nipatie pesa. Jamaa akasema pesa? Akasema basi poa. Akasema basi subiri subiri. Sawa, haina shida, nitakupatia pesa, nielekeze anapoishi. Akasema sawa. Nenda kwenye, umeona hii barabara inyoka. Nyoka hii barabara utaona nyumba fulani ya kijani. Hiyo nyumba ya kijani sio kwamba umefika, pitiliza. Nenda mbele utakuja kuona nyumba ya blue. Ukifika hiyo nyumba ya blue kunja kushoto. Ukishapiga kushoto, nyoka. Jamaa akaona aisee, hapo sitokuelewa. Unaweza kunipeleka? Sasa huyu mwanamke alikuwa amefanya makusudi ili aweze kumpeleka kwa sababu akimuelekeza tu hapo huyu jamaa anaweza asitoe pesa. Basi moja kwa moja akawa amepanda hapo gari na akawa ameelekea kwenye huo mtaa. Sasa huku Princess alikuwa na kesi, amevunja mayai ya watu. Huyu mwanamke anasema naomba unipatie pesa yangu niondoke. Sasa wewe mwanamke huna akili. Yaani hivyo ni mtoto au mtu mzima wewe? Muone Princess anasema kwamba ni bahati mbaya. Bahati mbaya anatokea pia Titus hapo. Anasema nini kinaendelea hapa? Akasema si huyu, huyu ni nani wako? Akasema huyu hapa ni kama mtoto wangu. Akasema sikiliza, amenivunjia mayai yangu. Naomba mnilipe pesa yangu. Akasema sasa relax, mimi si ndo anko wake nimefika hapa. Niambie nini kinaendelea? Akasema kwamba huyu binti yako amenivunjia mayai yangu 13. Inabidi alipe sasa hivi. Sina excuse nyingine. Jamaa akasema okay sawa, nimekusikiliza wewe. Hebu ngoja nimsikilize na Princess. Kwa nini amevunja mayai? Ilikuwaje? Ehe, Princess eleza. Princess akasema oh, mimi nilikuwa nakimbizwa huko. Nilivyokimbizwa nikakutana na huyu mwanamke barabarani. Sasa wakati tunapishana, nikienda kushoto naye anaenda kushoto, nikienda kulia naye anaenda kulia. Sasa nikamwambia kwamba basi pita wewe. Huyu mwanamke akawa anasuasua. Mimi nikaamua zangu kufanyaje? Kukimbia kuelekea mbele kwake nikitegemea kwamba ataniacha nipite, lakini bahati mbaya tukagongana. Umeona, mayai yake akaanguka. Umeona? Basi anko akasema sijakuelewa, hebu eleza vizuri. Akasema ilikuwa hivyo, mimi nilikuwa nakimbia zangu, yeye alikuwa ameshika mayai kama hivi. Sasa wakati mimi nakuja mbele, yeye akaachia mayai kama hivi. Basi mayai hayo tena akaachia, akawa amepasuka aliyokuwa amebakia. Anko akachoka. He? Kwa hiyo Princess, umevunja tena mayai ya watu. Yalikuwa 13, hayo yalikuwa 17. Kwa hiyo tunadaiwa mayai zaidi ya 30 na kitu. Basi unaambiwa anko alivyouliza bei ya haya mayai hapa, alivyotajua bei, alitaka kuchanganyikiwa unaambiwa. Basi hii ilikuwa ni drama inayoendelea kwenye nyumba ya huyu Titus. Sasa huku upande wa pili, huyu mwanamke anasema kwamba eneo bado halijafika. Jamaa anasema kwamba mbona hii njia ni gari inaingia? Si ungeniambia tuje na gari tokea huku? Au unataka unidanganye tu? Huyu mwanamke akasema sikiza, tumeshafika, ngoja mimi nikakuchukulia huyo princess hapa unamtaka. Subiri hapa hapa. Muone jamaa akasema haina shida. Basi huku upande wa pili princess ameshakuwa na kesi. Anko yake anamwambia kwamba hivi wewe umelaanika, eh? Unalaana wewe. Una matatizo gani kwani wewe kwenye maisha yako? Au umekuja kwenye maisha yangu mimi ili uniue, si ndio? Kwa sababu kila siku matatizo yaishi. Shule hutaki, shuleni ukienda ni matatizo, kila siku unabadilisha shule, nyumbani basi nikutafutie kazi ufanye. Miaka 15 lakini unajeuri kama nini? Basi princess anasema kwamba wao ndo wanamtafutaga, yeye hana hata shida, umeona? Sasa ghafla kuna mama anasikika hapa anamuita. Umeona? Na alikuwa ni yule dada by the way. Akasema kwamba wewe anayekuita ni nani tena? Niambie umefanya kitu gani kabla sienda kumsikiza huyo mwanamke huko. Akasema kwamba sijui, labda kama ni mama Michael. Mama Michael kama ni yeye basi atakuwa amekuja kulalamika nilimpiga Michael. Alikuwa ananiita mimi ni short engine. Akasema umempiga Michael? Kwa hiyo umempiga kwa sababu gani? Akasema si ndio, alikuwa ananiita short engine. Short engine kwani uongo wewe si ni short engine unavyo behave si ni kama short engine. Akasema umeona hivi vitu kama hivyo hapa. I say mimi ndo maana sipendi haya mambo ambayo mnanifanyia. Umeona? Ndazidi kuwapiga tu mtaa mpaka wenyewe waone. Jamaa akasema I say wewe una laana. Una laana kia Mungu Princess. Sijui nikufanyie kitu gani. Princess akasema kwanza mimi nataka niache shule niwe mchungaji. He? Jamaa akasema unataka uwe mchungaji?
Wewe utahubiri nini? Akasema ndahubiri tu hivyo hivyo. Utatoa wapi waumini? Akasema akija mmoja ataitana, wataitana, wataitana mpaka kanisa litajaa. Afu achana tu na uchungaji, nikilalaga na wazaga magari magari magari. Labda nataka niwe mechanic au niwe dereva. Jamaa akasema aisee, wewe una matatizo kwenye kichwa chako. Unatakiwa Mungu akuangalie na akutibie ambayo unayo kichwani kwako. Ngoja niende nje nikute umesababisha matatizo mengine huko. Basi huyo aliyekuwa nje kama nilivyokuambia ni alikuwa yule mwanamke. Sasa moja kwa moja akawa amemchukua princess amempeleka kwa barista ambaye alikuwa anamsubiri hapo pembeni. Basi amefika huku, barista anasema kwamba wewe ndo princess? Akasema yeye ndo mimi. Inategemea nani anayeniuliza. Haya, wewe unataka nini? Jamaa akasema kwamba mimi nimetumwa na George Pass ambaye ni baba wa princess. Amefariki na amemwachia urithi. He? Akasema unasemaje wewe? Akasema ndio, kuna urithi wako kama wewe ndo princess. Mamako ndo anaitwa Bridget. Akasema sijui mamangu, ila walishasema mamangu ana jina la Kiingereza, itakuwa ndo huyo huyo. Kwa hiyo unataka uniambie babangu amefariki na ameniachia mimi urithi? Jamaa akasema ya, amekuachia vitu vingi sana. Akasema sikiliza, unajua mimi ni princess eh? Umeulizia huko ulipotoka mimi ni nani? Sipendagi masiara kabisa. Kama unanitania niambie tu unanitania. Jamaa akasema hapana, ni ukweli, na huyo George amefariki na ameacha vitu vingi sana ikiwemo mansion ambayo unatakiwa ukae. Akasema niende kukaa kwenye mansion? Akasema ndio, nyumba ya kifahari sana. Hii huyu mwingine pia anashangaa, princess? Akasema sawa, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na anko wangu yupo huko naishi naye. Ngoja nikamwambie anko wangu kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea hapa, afu tutajua mambo mengine yanaendeleaje. Kwani natakiwa niende leo? Jamaa akasema hapana, kuna siku nitakuja kuchukua ambayo ni rasmi kabisa. Nilitaka tu nijue kwamba unaishi wapi. Basi princess akawa amefurahia kinoma. Akasema basi haina shida. Mimi niko tayari muda wote ambao utataka kuja basi uje. Sawa. Basi jamaa akasema haina shida, kama ondoka zake. Sasa huku upande wa pili Uncle Leo anataka kufungua kibubu chake bwana. Hajaamini kwamba princess amesema kwamba kuna mtu amekuja hapo, amesema kwamba babake amemwachia urithi. Anambia wewe babako uachie urithi na nani wewe hapo wewe? Eh? Yaani wewe hapa hata ukipelekwa kwa mganga, mganga hana matumizi na wewe kwa sababu yani wewe ni laana. Kwa hiyo huo urithi sahau. Basi jamaa kati anafungua kibubu, princess akamwambia kwamba ni bora usave energy zako kwa sababu huko unapofungua sio sawa. Geuza tu upande wa pili huko, utaona mwenyewe tundu. Jamaa kuelewa, unamaanisha nini? Anageuza upande wa pili anakuta hicho kibubu kilifunguliwa kitambo sana. Yaani princess alikuwa anatoa hiyo pesa iliyopo kwenye hicho kibubu. Jamaa akasema sikiliza, mbona kipo empty? Pesa zimeenda wapi? Princess akasema si ni panya. Panya? Akasema ndio. Itakuwa panya wamekuja humu ndani wakafungua hicho kibubu wakawa wanachukua hizo pesa wanakula. Si hamna chakula humu ndani. Ase, jamaa akasema princess, unataka kuniambia kwamba panya ndio wamekula hichi kibubu na wametoa pesa, si ndio? Akasema ndio. Aise alikakunja. Alikuwa anataka kupiga, akasema ni wewe nikikupiga hapa nakuja kupewa kesi kwenye hii nchi ya Nigeria. Sasa leo princess alikuwa zake mtaani huku, amekuja kwenye kibanda ambacho wananunuaga matunda. Anasema nani yuko hapa? Jamaa anaangalia huku na kule. Ni nani huyo anaongea, mbona simuoni? Eh? Akasema wewe unadharau sana. Hivi unajua wewe unadharau? Hujasikia stori zangu huko mtaani? Eh? Mimi baba yangu amefariki na ameniachia urithi wa vitu vingi sana. Madola, mapesa, mamansion. Sasa wewe endelea kunidharau hivyo hivyo. Mimi naweza kukubadilishia maisha yako ese. Na ukiona unanidharau kama hivi sitokusaidia kwenye hizo pesa ambazo nakuja kupewa na baba yangu kama urithi. Akasema pesa gani wewe unazopewa wewe? Akasema hujasikia stori zangu? Eh? Baba yangu mimi amefariki na alikuwa ni tajiri kinoma na ameniachia urithi. Ametuma mtu aje kunitafuta huku kwa ajili ya mimi kuweza kutafuta nini? Kwenda kufuatilia mali zake huko. Sasa wewe endelea kunidharau hivyo hivyo. Eh? Mimi nakuja kununua matunda kwako hapo, baadaye uniheshimu, unajifanya kama vile una pesa kati wewe maskini tu. Ah, mimi naondoka zangu. Jamaa akasema ah, basi urudi, sikiliza. Ah, ulikuwa unataka nini princess? Kumbe una heshima eh? Unaweza kuongea na mtu vizuri. Ah, nipe matunda. Kaka amechukua matunda kwa mshikaji. Basi baadaye tunakuja kuona princess alikuwa ameagiza zake hapo kuku, ana matunda kutoka kwa mshikaji. Ah, mixer pia na wine hapo ndani. Amerudi Titus anashangaa. Wewe, hivi vitu umetoa wapi? Princess akasema kwamba ni watu wamenipa. Wamekupa hii, wamekupaje? Hela umetoa wapi? Akasema wamenipa kwa sababu wameniamini. Wameamini kwamba nitakuja kuwalipa pesa yao. Nimewa promise. Nikipewa urithi wa babangu ndawalipa pesa yao. Jamaa akasema sikiliza kwanza. Kwa hiyo hivi vitu umepewa kwa sababu watu umewaambia kwamba una urithi unakuja, kwa hiyo utawapa pesa yao baada ya kupata hiyo pesa. Kwa hiyo wamekuamini tu hivyo. Akasema wameniamini. Wewe ndio uniamini humu ndani, lakini wenzio wananiamini huko nje. Ngoja mimi nile nijivinjari hapa. Hey, chakula ni kizuri ese. Akasema we princess uko serious? Akasema ndio. Na hii chakula kina chumvi. Jamaa akaanza kina chumvi? Akasema mimi ni bilionea sasa hivi. Ungana na mimi kula hapo. Jamaa haina shida. Naye akaanza kuungana kula. Sasa leo princess yupo mtaani anawaambia watoto wenzie huko kwamba eti babake ni bilionea na amefariki, kwa hiyo ameachiwa pesa nyingi sana na soon anaondoka kwenye huu mtaa. Hatakuwa kabisa kama wao.
Basi anapita hapa Titus anamsikia Princess anaongea anajitamba kwa watoto. Ikabidi akachukue. "Wewe mpumbavu, eh?" Akapeleka nyumbani. "Hivi una akili vizuri wewe? Eh? Hivi unajua kurogwa? Hivi unajua watu wanarogwaga hivi hivi?" Akasema nini wewe unanisumbua, mimi ni tajiri. Akasema tajiri, pesa hujaipata. Umekuja kuambia tu baba yako alikuja alikufa, amemtuma mtu hapa amekuja ili aweze kuchukua. Lakini ushaanza kuannounce hizo pesa zenyewe hujaziona hata. Unaanza kuannounce hivyo. Unataka kurogwa? Unajua watu hawapendagi success za watu wengine. Basi Prince anasema kwamba wewe una wivu na wewe uncle wewe. Eh? Wewe tatizo ni maskini ndio maana una mawazo ya kimaskini maskini. Akasema mimi maskini leo. Akasema wewe maskini ndio maana una mawazo ya kimaskini maskini. Sasa leo usiku amelala, Princess anashtuka. Hey, uncle vipi? Unashtuka nini? Akasema kwamba nimeota nimepola pesa zangu. Akasema ah, umeota umepola pesa zako eh? Safi. Wewe unavyosimulia kila mmoja huko asubuhi na mchana na jioni kwamba umeachiwa urithi, unategemea watu wameanza kuja kukaba kwenye ndoto sasa. Hizo pesa imagine ukipata kiuhalisia kama utakuwa nazo. Eh? Wameanza kuattack kwenye ndoto. Wewe ni mjinga, unapata baraka, unakuja kubadilishiwa maisha, lakini kimdomo chako kitakuponza wewe. Angalia sasa hivi. Kakasema anko, usiongee mambo mengi, kwanza mimi nina njaa sasa hivi. Akasema una njaa usiku huu hapo, una njaa usiku wa manane ndio wapi chakula? Akasema unajua anko, unanidharau sana wewe. Na siku unajua anasemaga mtu anayekula anayekuwa na wewe kwenye shida ndio anayekula naye kwenye raha. Sasa wewe, mimi nikiwa nahitaji mambo yangu kwenye shida unisaidie, usitegemee kwenye raha mimi nitakusaidia. Mimi nimekwambia na njaa sasa hivi. Anko, sawa, sikiliza. Unataka nini sasa usiku huu hapa? Unajua hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kukipata. Ah, niambie kitu gani naweza kukuandalia usiku huu chap chap uweze kula. Eh? Anko mwenyewe ana behave kwa sababu anajua kama kweli kuna urithi asi akakosa. Akasema kwamba nahitaji kula wali maharage. He? Jamaa akashangaa wali maharage usiku huu anaupata wapi na anapikaje hayo maharage usiku? Basi ikawa ni kesi. Unaambiwa leo asubuhi ameletewa kesi nyingine, kuna wamekuja hapa askari. Na huyu mwanamke hapa anasema kwamba nini kinaendelea jamani, mbona umeniletea askari nyumbani kwangu? Anasema si hichi kitoto chako. Huyu mtoto wako amekuja kwenye duka langu kila siku anachukua nguo mpya, anasema kwamba eti oh, baba yake sio anamwachia urithi atakuja kulipa. Kila siku anakuja kuchukua nguo. Afu sioni hata shilingi 100. Sasa hivi namtafuta hapatikani. Nimeamua kumletea askari wamchukue wampeleke ndani huko. Askari ndio huyu mtoto mbebeni. Askari akasema lakini huyu ni mtoto mdogo, hatuwezi kumchukua, hatuwezi kumfunga. Akasema si unaona wameshasema ni mtoto mdogo, haya mwacheni. Hiyo pesa yako mimi na wewe tutaongea, nitakulipa. Akasema aisee, kwa dakika hii hapa sitaki tena mambo ya kwanza kulipana. Askari, huyu ndio anko wake, mbebeni yeye. Basi mwambie moja kwa moja wakawa amembeba nani? Titus, wakampeleka ndani. Leo amelala kama siku mbili, amekuja nyumbani hapo. Princess anamwambia kwamba vipi, ulikuwa unapigwa? Akasema Princess, usinichanganye. Kwa hiyo unadhani ukienda jela wanakufanyia massage, si ndio? Kule kwenye sela wanakufanyia massage. Eh? Unaniambia eti nilikuwa napigwa. Hilo ni swala la kumuuliza mtu. Pumbavu wewe. Na nishakwambia kitu kimoja, sikiliza. Shule imesha kushinda. Eh? Hutaki kwenda kujituma, inabidi uondoke kwenye nyumba yangu sasa. Si umeshakuwa wewe? Uondoke hapa. Unasema tunasubiri urithi, urithi. Hakuna cha urithi wala nini hapo. No, uondoke tu, uende kuwa mtoto wa mtaani kwa sababu utaniua kwenye haya maisha. Kila siku unanipatia stress wewe. Unakaa eti oh urithi unanitesa na urithi ambao hata hatujawahi kuona. Sasa wakati wanaendelea kulalamika anatokea barista hapa. Vipi princess? Ah, samahani sana nilichelewa. Nimechelewa sana kuja hapa. Ah, he, mwenyewe Titus akawa ameshangaa, huyu jamaa ndo aulisi huyu. Akasema kwamba nimekuja, uko tayari kuondoka? Akasema niko tayari. Vipi? Ah, kila kitu kiko sawa? Ango akasema kila kitu kiko sawa, tuondoke sasa hivi, tuko sawa. Basi moja kwa moja akawa ameondoka kwenye mtaa, kila mmoja anawaaga. Bye, kila mmoja anafahamu princess anaenda kwenye mansion kwa sababu ameachiwa na baba yake aliyefariki. Basi wakawa wameondoka na wamefikishwa kwenye nyumba hapo, kwenye moja kati ya mitaa ya kishua kinoma. Sasa ameshuka hapa, Uncle Titus sasa anashangaa, princess mwenyewe anashangaa, ameenda kupanda getini. Mbona hizi nyumba zinafanana fanana zote? Akaja kuuliza, mbona hizi nyumba zinafanana? Akaambia ni estate, ni sehemu ambayo nyumba za matajiri zimepangwa hapa na zina standard yake, ndio maana zimekaa kwa usawa kama hivi. Akasema sio kama mtaani kwetu unajua. Huyu hapa ni mlinzi wetu anaitwa Udeme. Akasema okay sawa, Udeme, tusalimie, sisi ndo matajiri wako sasa hivi. Basi wameingia hapo ndani. Mama anashangaa, mke wa aliyekuwa sasa George. Anasema kwamba hawa ni wakina nani barista umeniletea kwenye nyumba yangu? Akasema okay mama, yule ni princess, ni biological daughter wa marehemu George. Akawa ameshangaa, mtoto kumzaa? George hajawahi kuwa na mtoto. Akasema kabla ya kufariki aliniambia kwamba ana mtoto nje na alisema kwamba nimtafute nimlete hapa. Na haya mambo yote yatafanyika kwenye mambo ya kugawana mali. Alitaka pia mtoto wake aweze kupata mali. Kwa hiyo tutamfanyia DNA na tukigundua kwamba kweli ni mtoto wake, basi pesa ambazo ameziacha ambazo zilikuwa zinafaa kwenda kwa princess zitaenda kwa princess kwa sababu kwenye urithi pia yeye yupo. He, mama akawa ameshangaa. Akasema sikiliza barista, utakuwa umejichanganya. Naomba unitolee hawa watu kwenye nyumba yangu, siwajui na siwatambui na mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho hapa.
Jamaa akasema kwamba haya ni maagizo ya mume wako, kwa hiyo siwezi nikafanya chochote kuhusiana na hicho. Akasema naomba uniondolee hawa watu barista, siwataki. He? Titus akasema sikiliza madam, hii hatuwezi kuondoka hapa sasa hivi. Nimekaa hapa kimya, usidhani kwamba siwezi kuongea na kuheshimu tu. Kwa hiyo kama unataka mimi niweze kuongea na uone upande wangu wa pili, endelea kuniambia eti tuondoke kwenye nyumba. Tumetoka huko mapolini huko mtaani, hatuwezi kurudi tena huko. Tumeshafika kwenye maeneo mazuri kama haya hapa. Kwa hiyo tulia tu mpaka hiyo DNA iweze kufanyika. Basi kweli wakawa wamepeleka kwenye chumba chao huku ambacho ndo walikuwa wanatakiwa kufikia na ama kukaa. Wanashangaa. Titus anasema kwamba hichi ni chumba tu cha kulala. Mbona hichi ndo hii ni kama nyumba yangu nzima. Basi wanashangaa sana, hii sehemu ni nzuri kinoma. Ka Princess kanasema haya ndio maisha ambayo mimi natakiwa kuishi. Akasema ya haki ya Mungu, hii yani ndio nyumba ambayo tunatakiwa tuishi. Sikiza nikwambie wewe Princess, usiwahi kabisa kumsikiliza huyu mwanamke akikwambia eti tuondoke kwenye nyumba. Inabidi ushikilie hapo hapo. Princess akasema haki ya Mungu ese, hatuwezi kuondoka kwenye nyumba, haya maisha ndio yanatakiwa yawe yetu siku zote. Basi wakawa wametengeneza deal na anko wake. Anko wake anaangalia anashangaa shangaa vitu. Sasa mama leo alikuwa na mawazo kinoma huko. Akawa amekuja binti yake ambaye ndo mtoto mkubwa wa George. Anashangaa, mama, wale ni wakina nani nimewaona kule kwenye chumba cha pili? Akasema Amara, huwezi kuamini babako alikuwa ananicheat. Alikuwa anakucheat? Kivipi? Akasema ndio, ile ndo result ya kucheat kwa babako. Yaani yule mtoto anasema kwamba ni mtoto wa nani? Wa babako ambaye mimi nilikuwa simjui. Na wamekuja hapa kwa ajili ya kupata urithi. Akasema unasemaje mama? Hii kitu haiwezekani. Akawa amewafuata huko. Ehe, nyie mnafanya nini kwenye hii nyumba? Nimesikia mnasema kwamba eti baba yangu sijui nini. Akasema ndio, mimi ni mtoto wa Mr. George. Unataka nini wewe? Akasema sikiliza, huwezi kuwa mtoto wa Mr. George na hii nyumba haikufai kabisa, inabidi uondoke. You belong hapa. He. Ka Princess akasema unaongea hivyo kama nani? Malaya wewe. He? Basi Amara akataka kurukia ka Princess. He, anko akajiweka pembeni. Unataka kufanya nini? Kabla hujamfikia huyu unatakiwa upigane na mimi kwanza. Umenielewa vizuri wewe binti? Hem, rudi nyuma kwanza. Basi unaambia Amara akachukia kakunja ngumi. Akasema unakunja ngumi, unamkunjia ngumi nani? Hebu ondoka bwana hapa, usituharibie hewa sisi. Basi Amara kama ameondoka. Umeona? Basi ghafla kuna huyu mwanamke mwingine anaingia kwenye nyumba anaitwa Grace. Umeona? Na alikuwa na shape balaa. Sasa Uncle si akamuona, akaanza kumshangaa. Grace amekaribishwa hapo na Amara, alikuwa ni rafiki yake. Akasema Amara, hao kina nani? Akasema hao ni watu waombaomba wamekuja hapa. Ni watu ambao hawana makazi. Akasema wewe ndio huna makazi. Pumbavu. Akasema sikiza Grace, twende chumbani nitakwambia kila kitu. Basi wameenda chumbani huku. Uncle muda huo alikuwa moja kwa moja anaangalia tu makalio ya yule Grace. Huku Princess anamuita uncle, yupo tu kule. Wewe uncle tunakuita. Akasema ulikuwa unasemaje? Hujasikia wamesema sisi ni omba omba? Akasema wakina nani amesema sisi ni omba omba? Akasema wewe unajifanya ulikuwa na mimi hapo, hujasikia wametuita sisi omba omba? Wakina nani hao? Akasema si umeona shida yako ndio hiyo. Ukishamuona tu mwanamke ana umbo, ana shape, basi ndo akili yako inahamia huko huko. Akasema ulikuwa unasemaje? Akasema si huyo mwanamke ametuita si omba omba. Akasema hatujui vizuri eh. Ngoja kwanza. Lakini umeona mwanamke alivyokuwa na shape. Akaanza kumwambia hivyo Princess. Sasa huku upande wa pili Grace amekuja hapa anaanza kumpa moyo Amara kwamba babake sasa amefariki. So anamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa na yupo hapa kwa ajili ya kumpa moyo na kumfariji na kuhakikisha kwamba hatakuwa mpweke kabisa. Basi Amara akasema nashukuru. Akati anaendelea kupika mwenyewe hapo, Grace akawa ametokea Titus. Anajifanya kwamba alikuwa anataka kuangalia kitu kwenye friji hapo. Mara anasogea, anaanza kumchungulia makalio mwanamke. Grace akasema unataka nini kwenye hii sehemu? Unaona mimi napika hapo. Jamaa akasema nakutaka wewe. Akasema unasemaje? Akasema yeah, of course. Nataka sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukatoa haya makalio yako ukaniachia mimi niondoke nayo. Kwa sababu unaendelea kupika hapo unatumia mikono. Nipatie makalio yako niondoke nayo. Na kazi nayo. Mwanamke akawa ameshangaa, huyu jamaa amechizi nini? Akasema naomba uondoke bwana hapa. Basi jamaa akasema sawa, mimi naondoka lakini ndarudi tu baadaye. Akawa ameondoka zake. Sasa baadaye tunamuona Grace anafanya mazoezi hapo na amevalia nguo kama unavyomuona, makalio nje nje. Jamaa akawa amekuja hapa naye anataka anajikatikisha kwenye makalio ya dadi ya Grace. Grace akasema una kichaa eh? Akasema hapana. Unajua nini? Nimetokea kule na kuangalia. Unafanya mazoezi, una bounce, eh? Huu mwili wako una roll. Nikasema hapana. Kwa sababu uko flexible, ngoja nije kupima kweli. Uko flexible, ndio maana nimekuja hapo nyuma yako na mimi nianze ku wine kama unavyo wine wewe. Mwanamke akasema naomba uweze kuondoka hapa. Sihitaji kabisa ukaribu na wewe. Jamaa akasema lakini hapana, mimi sina nia mbaya na wewe kabisa. Unajua eh? Akasema kwamba sihitaji hicho kitu. Sasa huku upande wa pili Princess alikuwa anaangalia zake TV. Amekuja Amara hapo. Si anachukiaga siku zote na huyu Princess anakuaga na nani? Na Titus, ndio maana anashindwa kupigwa. Basi leo akakakuta kenyewe, akakafinya masikio, naambiwa kana muita anko, anko. Anko hayupo. Anko anapagawa na makalio kule nje. Basi moja kwa moja akawa amemfuata anko yake, yuko wapi? Sasa huku upande wa pili ikabidi leo Grace amuulize Amara kwamba hawa watu wawili wanafanya nini kwenye nyumba?
Na mbona kama vile hawaishi kwa amani? Basi Amara akasema kwamba yani huwezi kuamini, baba yangu eti alikuwa amezaa mwanamke mwingine nje, na anadai kwamba kale katoto kadogo ka Princess ndo mtoto ambaye alikuwa nje kwenye yani amezaliwa nje, na wapo kwa ajili ya kuweza kufanyaje kupata urithi wa mali ambazo babangu ameniachia mimi na mama yangu. Kwa hiyo kama itafahamika kwamba yule mtoto ni wa babangu, basi atapewa mali, na kama unavyojua mtoto wa mwisho ndo huwaga anazingatiwa kinoma. Kwa hiyo hichi kitu kikamfanya Grace aweze kugundua kitu kwamba kwa hiyo kumbe wale watu wapo kwa ajili ya mali, si ndio? Okay, sawa. Sasa huko upande wa pili tunakuja kumuona huyu ndo Ekaete, mama yake na Princess. Amekuja kufuatwa na huyu mzee mmoja hapa anaitwa Stanley. Anasema kwamba amekuja kumfuata mwanae. Yaani huyu ndo babake halisi na Princess. Kumbe Princess ana baba halisi, wala yule George sio baba yake wala nini. Huyu baba anasema kwamba nimeenda makanisani, nimeteseka sana, maisha yangu hayaendi. Pastor ameniambia kwamba mambo hayaendi kwa sababu nimemtelekeza mwanangu. Sasa nimekuja kumchukua mwanangu mimi. Ekaete anasema una akili vizuri. Baada ya kumtelekeza mwanangu kwa miaka na miaka, mimi mwenyewe sijui mwanangu yuko wapi. Nilimwacha na anko yake huko. Sijui sasa hivi anaishi wapi na maisha yao yako vipi. Jamaa akasema mimi sijali, nataka nimfuatilie mwanangu, nataka kuwa kwenye maisha ya mwanangu. Nimfuatilie mwanangu mpaka nimpate. Sasa huko upande wa pili leo tunakuja kumuona Princess anampa darasa anko wake. Anasema kwamba anko, toka huyu mwanamke amekuja kwenye nyumba unisikilizi kabisa. Yaani umetikwa huyu mwanamke, mimi sikuelewi, unajua. Nitakufukuza kwenye nyumba. Anko anasema Princess usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwani yule mwanamke ana shida gani? Ni mapenzi tu ya kawaida. Sasa wakati anaendelea kuongea, yule mwanamke sasa amekuja bwana, amemletea juisi. Anasema kwamba Titus, samani, juisi hapa nimekuja kuomba msamaha kwa nilichokufanyia juzi. Nimekumwagia maji. Sio kitu kizuri kabisa. Hii juisi nimekuletea kama vile unisamee. Jamaa akasema kweli? Akasema ndio. Akaanza kunywa. Sasa nisikize kwa makini. Huyu Grace baada ya kugundua kwamba kumbe kuna urithi ambao utatoka kwa familia ya George kwenda kwa Princess na huyu Titus, akaona kwamba kwa sababu Princess ni mtoto wa mwisho watapata vitu vingi sana vya gharama. Kwa hiyo ameamua kujiweka karibu na huyu Titus kimapenzi ili wakipata urithi basi naye pia aweze kuwa na pesa nyingi sana kutokea kwa huyu Titus, atakuwa mpenzi wake. Sasa kama hapa alimwambia kwamba ukishamaliza kunywa juisi nipo chumbani njoo unifuate. He? Princess uncle, hiyo juisi inaweza kaa hata na sumu, usiende kwa huyu mwanamke, usimwamini kabisa. Uncle anasema wewe tulia wewe, na yale makalio yote nisimwamini. Azee niache mimi. Akawa ameenda kwa nani? Akawa ameenda kwa huyu Grace na wakawa wamelala pamoja. Grace amejitoa kimwili ili aweze kufanyaje kupata pesa baadaye. Basi anakuja kumuuliza baadaye hapo kwamba vipi hivi urithi ni shilingi ngapi ambao mtaupata? Jamaa anasema ni pesa nyingi, ni karibia billions, eh? Na ni hiyo pesa nyingi sana ambayo tutaipata hapa baada ya siku kadhaa, baada ya miaka, baada ya Princess kufikisha miaka 16. Akaambia miaka 16 nafikisha lini? Akasema sio mbali, ni wiki ijayo tu kila kitu kitakuwa sawa. Akasema na huyo mtoto si unajua hiyo ni pesa nyingi itayotoka billions, hawezi kumanage. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa kwenye control ya kila kitu. Wow, mwanamke anasema wow, ni vizuri sana. Princess anatokea hapo. Aambia kwamba madam, hivi wewe unataka nini kwa anko wangu? Akasema hapana, nampenda. Akasema unampenda? Hivi unamjua huyu kwanza anagonolea? Anko wangu mimi anagonolea. Anko wangu ana HIV. Anko wangu kwanza ni mchezaji wa wanawake. Hana mapenzi ya kweli unajua. He? Anko anasema, "Hey, Princess, unaongea nini?" Akasema ndio, anko wangu mimi ana magonjwa yote ambayo unajua wewe. Basi unaambiwa huyu Grace akasema, unajua nini Princess, mimi sijali hata anko wako akiwa na ukimwi akiwa na nini, lakini mimi nimeshampenda. Angalia, akaanza kumkisi. He? Anko anamwambia kwamba subiri we, usisogee hapa, nitakuweka konzi. Nitakupiga konzi moja afu utoamini. Kaa mbali kabisa. Acha mimi nikisiane na huyu mwanamke. Basi wakaanza kukisiana. Sasa wakati anakisiana huyu mwanamke anatokea Amara. Amara Grace unafanya kitu gani? Grace, wewe rafiki yangu unanifanyia hivi kweli? Akawa amechukia, ameenda chumbani. Akagundua kwamba Grace labda amemsaliti walivyokuwa na plan. Anajua kabisa Amara anawachukia watu, lakini Grace ameanza kuwa na ukaribu nao. Akawa amechukia. Anatokea hapa Grace akasema kwamba unafanya nini Grace? Unajua kabisa wale watu mimi nawachukia. Kwa nini unafanya vile? Akasema subiri. Wewe umenisahau mimi, si ndio? Haujui plani zangu, si ndio? Mimi nimefanya mambo yote kukusaidia wewe. Nataka nimrubuni yule mwanaume aweze kuondoka kwenye nyumba. Najua nikimshawishi kimapenzi naweza nikamtoa. Wewe simuhitaji kwenye nyumba. Sasa kwa nini? Hujui plani zangu. Wewe unadhani mimi naweza kutoka na yule mwanaume? Kumbe bwana Grace ana malengo mengine kabisa, anataka pesa kutokea kwa nani? Kwa huyu Titus na Princess. Ila amemdanganya rafiki yake kwamba anafanya vile ili aweze kumshawishi jamaa yetu Titus aweze kuondoka. Sasa Titus amekuja chumbani leo anakuta mabegi yake yameweza kukunjwa nguo hapa. Amara anasema haya, muda wako kukaa kwenye nyumba umeisha, naomba uondoke. Akasema niondoke kwa sababu gani? Akasema kwa sababu wewe unisikilizi siku hizi. Umeanza kumsikiliza yule mwanamke peke yake. Naomba uchukue mabegi yako uondoke. Akasema Princess, baada ya kukaa na wewe muda mrefu hivi, unajua nimespend pesa nyingi sana kwako wewe, unanifukuza leo hii hapa. Akasema umespend pesa ndefu vipi? Akasema wewe tokea mama yako amekuacha, unajua ulikuwa kichanga, nimespend zaidi ya billions kwako. Anamwambia ametumia pesa nyingi sana zaidi ya billions kumlea Princess. Princess akasema billions gani? Wewe mwenye billions una, unanileaje mimi na billions? Akasema kwa pesa niliyoitumia kwako wewe mpaka ulipokuwa hapo ni zaidi ya billions. Huwezi nifukuza kirahisi rahisi hivyo, lazima nipate share yangu. Sasa huku upande wa pili baba yake halisi na Princess Stanley ameungana na mama yake ambaye ni Ekaete, amekuja kwenye huu mtaa ambao alikuwa anakaa Titus. Amewakuta vijana hapa ambaye huyu binti tunamjua vizuri. Anaulizwa kwamba anapafahamu sehemu ambayo anakaa Titus na Princess. Akasema Princess hayupo tena huku. Princess amehamia Lekki huko, sehemu ya matajiri. Baada ya baba yake kufariki amepewa urithi huko. So ameenda kwenye nyumba ya baba yake. Mama anashangaa baba yake yupi wakati huyu ndo baba yake hapa. Akasema una namba ya Titus, naweza kaongea naye? Akamwambia una namba ya Titus? Akasema ndio, ni miaka mingi sana tujiongea. Basi akawa amempatia namba ya Titus. Basi huyo dada yake na Titus akawa amempigia simu. Titus alikuwa na enjoy huku mapenzi na nani? Na Grace. Amepokea simu hapo ya nani? Ya dada yake. Anashangaa, we nani? Akasema mimi ni Ekaete. He? Ekaete? Ikabidi akaongelee pembeni. Unanipigia simu unataka nini Ekaete? Baada ya miaka 16, miaka 16 umenitoroka mimi wewe. Amini miaka 15. Ekaete akasema kwamba baba yake na Princess amekuja na muhitaji mtoto wake. Akasema unasemaje? Akasema ndio, namuhitaji mtoto wangu, nataka nimuone. Akasema baada ya miaka 16 unakuja uniambia leo unataka mtoto. Unajua Princess amepitia mangapi mimi na yeye? Unajua miaka mingapi nimepoteza kumlea Princess na pesa niliyoipoteza? Unakuja uniambia leo unamtaka mwanao. Una akili vizuri wewe? Akaambia kuanzia leo usipige hii namba kabisa. Naomba uniache mimi. Kama ulivyomwacha mwanao naomba uweze kuendelea kutuacha hivyo hivyo. Akawa amekata simu. Sasa huku mamake na Amara amempigia nani? Barista. Anaogopa sana, anaogopa kama DNA itaweza kuwa sawa, basi yule mtoto anaweza akapata mali nyingi sana. Anaambia barista, hatuwezi kufanya janja janja hapo, hiyo DNA ionekane ndani na ya marehemu mume wangu. Nitakulipa barista, nitakulipa pesa nyingi sana. Niambie unataka shilingi ngapi? Barista akasema samahani sana madam, siwezi nikafanya hivyo kwa sababu ni kinyume na sheria na kazi yangu. Kwa hiyo inabidi kama DNA itakuwa ni sawa, basi mtoto anatakiwa apate alichostahili kukipata. Umeona? Sasa huku upande wa pili tena leo Titus amepiga simu na Ekaete dada yake. Anasema kwamba nataka nimchukue mwanangu. Sasa Titus anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna dili kubwa sana ambalo tunalichonga mimi na Princess hapa. Kwa hiyo tuache kama wiki hivi. Nikishapata share yangu ya pesa ambayo tunaitengeneza, basi nitakuachia mwanao, utamfanya unachokitaka yeye. Yaani sasa hivi naomba tuache. Mama anauliza pesa gani? Akasema yeye pesa, akakata simu kwanza. Huyu mjinga ni anielewi. Anataka anakuja kusema eti anataka kumchukua Princess tu dakika mbili hizi hapa. Mpumbavu. Sasa leo Princess alikuwa anafikisha miaka 16, ndio siku ambayo baba alisema kwamba Princess akifikisha miaka 16 apewe urithi wake. Sasa miaka 16 leo anafikisha, ameimbiwa happy birthday hapo, na baadaye wakawa wamekaa kikao kwa sababu barista alikuwa amekuja kwa ajili ya kusoma sasa kila mmoja apate share yake. Mama huko amekuja kwenye ule mtaa tena, amekuja kuuliza kama anaweza kupata location alipoenda huyo Princess na uncle wake Titus. Basi huyu jamaa hapa alikuwa anafahamu alipoelekea, akawapatia location. Umeona? Basi huko hapo kwenye kikao jamaa yetu anampromo sasa Princess. Billionaire. Money bag. Madam, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Basi barista anasema kwamba okay, ngoja tuendelee sasa na mambo ambayo George Pass aliweza kuyaacha kama wosia. Huku jamaa na muhype tu Princess. Billionaire, the chosen one. Money bag. Basi barista akasema kwamba basi Chief George alisema kwamba nyumba yake ambayo inapatikana huku Lekki na nyumba zake kadhaa ambazo zinapatikana maeneo ya akawa ametaja huo mtaa huko na akasema kwamba na 5 billion itaenda kwa mtoto wake ambaye ni nani? Ni Amara. Umeona? Lakini pia kampuni ambazo alikuwa anamiliki, lakini pia baadhi ya nyumba ambazo zipo UK na sehemu tofauti zitaenda kwa mke wake ambaye ni nani? Ni mamake na Amara sasa. Amara akasema we unapata urithi wa nje ya nchi. I say hongera sana mama. Umeona? Basi ikawa imefika time ya Amara. Titus anasema usio na haraka barista, usio na haraka. Sisi upande wetu hatuna haraka kabisa. Soma tu taratibu, usikosee hata kitu kimoja. Akasema basi sawa. Hii nyumba ya Lekki ambayo ni nyumba kifahari sana ambayo ipo Lekki Phase 1 na 5 billion naira zinaenda kwa Princess. Wakafurahi kinoma alivyosikia billions, wakawa wamefurahi. Imeisha hiyo barista, imeisha hiyo. Imeisha. Mama akasema haiwezekani. Titus akasema haiwezekani kivipi? Akasema ni Bilioni 5 kwanza ile nyumba ya Leki, ile nyumba ya kifahari kinoma, haiwezekani. He, Titus akasema wewe una kichaa eh. Wewe ulivyokuwa unasomea urithi wako, mbona sisi tulikuwa tumekaa tunakusikiliza hapa tu na tulikuwa tumekupongeza hata kwa nyumba ambazo umeachiwa huko nje ya nchi. Sasa hivi imekuja time ya princess unaanza kuwa na wivu. Acha wivu wewe mwanamke. Okay barista, tuambie tuna saini vipi? Tupe tusaini hapa. Basi wakati wanataka kusaini, huku upande wa pili ametokea mama hapa na Stanley baba yake na Princess halali. Anasema kwamba anataka kumuona Princess. Mlinzi anasema kwamba hatuna taarifa za ujio wenu. Akasema lakini sikiliza, huyu ndo babake halisi na Princess. Kwa hiyo tunataka tumuone Princess mtoto wetu. Akasema lakini babake Princess ndo mwenye nyumba amefariki. Akasema hapana, huyu ndo babake halisi. Baba maskini kinoma, kama unavyomuona shingo ndefu kama nini. Basi akawa ameruhusiwa kupita kwenye hii nyumba. Sasa wakati wanaendelea na kutaka kusaini na kujua sasa DNA inasemaje, akawa ametokea huyu mama hapa ambaye ni Kaete na huyu baba ambaye ni Stanley. He? Titus akawa ameshangaa, wanafanya nini? Mnafanya nini hapa? Akasema Princess, baba yako amekuwa akinisumbua sana na anakuhitaji kila siku, anataka kuona. Wakawa wameshangaa, baba tena? Jamaa yetu akawa amesogea. Wewe unaongea kitu gani? Baba vipi? Akasema yani sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Huyu ndo baba yako hapa na amekuwa akinisumbua sana na anakuhitaji kwenye maisha yako kwa sasa hivi. Japokuwa zamani alikuwa hakuitaka. Princess akasema ni nyie, maisha yangu yanaenda kubadilika, nataka nitoke kwenye umaskini, nataka nirejeshe kwenye umaskini. Huyu baba yangu anaweza kuwa baba yangu huyu, angalia alivyokuwa amechoka hivi. Eh? Basi wakati huo sasa Titus anasema kaa kimya dada, nishakwambia mambo yangu yanaenda kuwa sawa, sio muda mrefu unakuja kuniharibia. Akasema lakini hapana, huyu ndo babake halisi na Princess na anamhitaji sasa hivi kwenye maisha yake. Na mimi siwezi nikamkatili. Umeona? Princess anasema mimi sihitaji, maisha yangu yanaenda kubadilika jamani. Sitaki kabisa umaskini huu unaomleta. Baba, angalia baba alivyokuwa amechoka hivi. Eh? Nguo gani amevaa hivi jamani? Mimi sihitaji. Basi wakati huo sasa mama akasema kwamba barista, tusomee hiyo DNA ni sawa au sio sawa? Barista akasema, he, nashangaa DNA inasema kwamba Princess sio mtoto wa George, yani DNA imekataa. Titus akachukua hiyo bahasha, hem tulia, unanisomea vitu vya ajabu, hem subiri kwanza nisome mwenyewe. Akasoma akakuta kweli DNA imekataa. Akasema my friend, umebadilisha hii kitu, sio halisia kabisa. Sasa akawa ametokea Grace. Anasema kwamba kwa hiyo ni uongo. Kwa hiyo nyinyi hampati pesa. Akamkunja Titus. Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu, ulikuwa unaniahidi kwamba utanipatia bilioni 1 ukishapata urithi, kumbe hamna chochote. Kwa hiyo ulikuwa unanitumia bure, si ndio? Nimesex na wewe mara ngapi? Huku anashangaa mara. Kwa hiyo kumbe rafiki yake alikuwa na sex na huyu jamaa ili aweze kuja kupata pesa baadaye. Akamshangaa, Grace, umenifanyia kitu gani? Basi wakati huo Barista akamwambia kwamba kwa sababu kila kitu kimekuwa ni tofauti, wanatakiwa watoke nje kwenye nyumba kwa sababu sio sehemu yao sahihi kukaa. Wakawa wametoka nje huko wakaanza kubishana. Anamwambia kwamba hivi dada una akili wewe? Baada ya miaka 15 kuondoka kumwacha huyu mtoto peke yangu, umeniachia mimi peke yangu, umemtoroka. Leo unakuja kuniletea huyu mzee. Unasema kwamba eti ndo baba yake halisi. Unajua umemharibia mwanao kiasi gani? Princess anasema sasa maisha yangu yalikuwa yamebadilika kabisa mama, unakuja uniharibia kila kitu maskini. Huyu mzee mimi ananipeleka wapi huyu mzee hivi? Ananipeleka wapi? Atanipatia nini mimi? Jamaa yetu akasema aisee, katika siku zangu zimebadilika. Yaani katika siku ambazo na siku mbaya ni siku ya leo. Huku huyu mwanamke pia anasema nipe changu bwana. Anasema chako tulia kwanza. Barista ameshuka hapo. Sasa Barista alichokifanya kwa sababu alikuwa ameongea na yule mwanamke kule ndani. Yule mwanamke akamwambia kwamba awapatie hawa 5 million, I mean 10 million waweze kugawana waondoke kwa sababu ya usumbufu ambao walikuwa wamepatiwa hapo. Kwa hiyo wapatiwe hiyo pesa kama pole tu ya kitu ambacho kimetokea. Barista akasema sikiliza niwaambie kitu kimoja. Kuna hii cheki hapa ya 10 million na hii nimeambiwa niwapatie nyinyi. Akawa amechukua Princess. Wakawa wanagombaniana sasa uncle na Princess. Uncle anasema kwamba ni mtoto mdogo kwanza hii pesa huwezi kuishika. Niachie mwenyewe. Grace anasema usimwachie uncle wako yeye ashike hiyo pesa. Basi alipopewa barista hiyo cheki akasema hii ni 10 million naira. Milioni 5 ya kwako, milioni 5 ya kwangu. Umenielewa vizuri? Anipe hii pesa tukaitoe. Basi alipopewa hiyo cheki unaambiwa akakimbia. Inaonekana kama uncle alitaka kumtapeli Princess hiyo pesa ambayo aliipata. Si ameshapata baba yake maskini bwana anataka kulelewa, achukuliwe na baba yake akalelewe huko. Ni moja kati ya movie ambayo inachekesha sana na kushauri itafute, inaitwa Inheritance, My Inheritance, na utafurahi sana ukiona hii movie. Mimi ni Lusike, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.